Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na muamala mzuri wa ajabu na watoto. Tulisema tutazungumzia muamala kwa stages. Mwanzo tutaanza na mtoto. Kwanza ukitaka kuzungumzia mtoto, angalia mimi na wewe tumeambiwa tukitaka kumtafuta ule mtoto akatwambia ikhtaru linutafikum fa innal irqa dassas. Kuna DNA, angalia wewe utazaana nani. Nyinyi wanaume angalieni mtazaana nani. Wewe kila uangaliao kule kitwa ntariki, sende kaingia nyumba hiyo. Vijana pia watakuwa kitwa ntariki. Na wewe mke, angalia ni mume gani utamkubali. Sio mume amekuilia kitu utafikiri mpweza amefunga kitwani kwa marasta. Na mimi nampenda. Kuna na kuzaa, angalia utazaa vijana aina gani wewe kisha. Nyumba utafikiri uko Jamaika, kila mwao metundika mekorokota minye. Subhanallah, Mwenyezi Mungu awaongoze nao na sisi atuhifadhi. Sasa kwanza akatwambia kabla hujamcreate huyo mtoto, ikhtaru linutafik, jitaulieni. Fa innal irqa dassas, kishipa hupiga mbali sana. Waweza kutafuta, mbona anisikilizi huyu kijana, ana tatizo gani? Kumbe ukitamali sana utaona moja katika familia yao ulikuwa kuna korofi, hasikii. Sasa angalia vizuri. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, watukuzeni watoto wenu, waheshimuni. Hiyo ndio rasmali. Rasmali yako ni mtoto wako. Kweli wewe ikiwa biashara umenunua biashara waona haiendi vizuri, utatukua na ile rasmali uitupe na basi sitaki biashara, sitaki tena na hizi pia ngao utasema ngahi rasmali fanya nini? Mbakie nayo, kama sipati faida angalau sikose na hasara. Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, na muwape adabu nzuri. Sasa ikiwa mwenyewe huna adabu utampa faqidu shay la yuti. Shati wewe mwenyewe una adabu nzuri ndio uweze kumpa mwingine. Maana jitahidi wewe una adabu nzuri upate kumpa mwanao. Jitahidi mwanao mpekee mwenye adabu. Leo twashtakia vijana vijana vijana, lakini tuwaulize wanaowalea ni watu gani? Maana mtoto hulewa sehemu tatu: nyumbani, njiani, masomoni. Tunene wazi, shuleni hakuna vijana tena madrasa, hakuna. Hapa tukiuliza hey, wasoma madrasa wainue mkono, pengine wawili tu, vijana wote skuli. Skuli kuna kufundishwa adabu? Hakuna somo la adabu skuli liko sana, hakuna somo la adabu. Au mtu anene skuli yetu iko kufundishwa adabu, somo swala kufundishwa adabu. Sasa Mtume swalla sallam atuambia akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, wakirimuni, yani wewe uone hawa watoto ni kitu cha thamani, kisha umuwape na adabu iliyokuwa nzuri. Mimi sikuweza, zengea wenye adabu wapekee wakulelee wale watoto. Lakini sasa haya wapekapo kwenyewe adabu ya Allah haiko. Kisha wewe tunataka wawe hiyo washuke malaika ndo watusaidie. Tutalalamika sana, lakini kosa ni letu sisi wenyewe. Mkosa si mwana kwa ayatendao, bali ni wazazi na malezi yao.